Sana sababu ni dabi. Yeah, ni dabi na siku zote dabi kwa rahisi, hata kama ucheze na wamama haiwezi kuwa rahisi. Juu ukipata game ya mwisho ambao boys wangu alicheza na La Masia tulishinda. Yeah, tulishinda mabao matatu kwa 3-2. No. So haitakuwa game rahisi pia kwetu. No. Juu pia La Masia watakuja na ile kitu ya kusema lazima sisi tuwafunge raundi hii.
Okay, Masha, ongea na mashabiki wetu wa Virunga kuelekea mchezo wa kesho.
Kwanza kitu mimi naweza ambia mashabiki wangu, lazima kesho atusupport. Tunahitaji support yao sana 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 ili tuweze kupata nguvu ya kuweza kushinda game ya kesho. Na tunawaahidi tutapata ushindi. Tunaona ushindi na watafurahi.
Okay, maybe ma reporters wangu ama ma journalists, please question kwa Mr. Masha kabla hajaondoka.
Okay, kuna question hapa linasema kwamba hebu tunataka mweke comment kwanza kwenye mazingira ya uwanja, kwa sababu kuna baadhi ya mashabiki wanasema kwamba uwanja mazingira yake ni madogo sana. Hili limekaaje upande wa Virunga?
Si kuhusu mambo ya uwanja, si hatuna shida. Yeah, hatuna shida. Kwanza watu wengi wana comment, wacha tu udogo. Vile mvua ilinyesha juzi, sasa watu wengi wana comment uwanja si mzuri, uwanja si mzuri. Lakini sisi uwanja wote wanasema ati twende tuchezee, sisi tuko tayari. Hata akisema twende La Masia field, sisi tuko tayari kabisa.
Ukiwa kama captain, komiti nzima ya Bantu Global Soccer unaiona?
Ya komiti mimi naiona vizuri, maana amejitahidi na amefanya kitu, yaani kitu sio rahisi. Ya watu wanachukulia hizi, lakini ni kitu ni si rahisi. Na mimi nawapongeza na naweza penda next time wazidi. Ya wazidi kuboresha zaidi hapo.
Ni timu kubwa sana, imehusika katika matournament mengi sana hapa kambini kama sikosei. Tunahitaji kujua kati ya utofauti waliouona katika tournament zilizopita na hii tournament ya Bantu Global Soccer. Tunahitaji comment yenu kwenye hili.
Kwanza hii global iko na vitu nyingi tofauti sana na hizo tournament zingine. Yeah. Juu